Habari za jioni wapendwa katika Bwana. Assalamu alaikum, heri ya mfungo mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim. Sasa ndugu zangu wanayanga, niseme kwamba ratiba ya robo fainali tumeiona. Tumepangiwa na klabu kubwa Mamelodi Sundowns, na mimi kama mshabiki mwanachama wa Young Africans, baada ya ratiba ile, kwanza niseme kwa furaha kubwa sana kupangiwa timu kubwa, klabu kubwa wenzetu. Najua huu mchezo ni mkubwa kama ambavyo nimewahi kuona mchezo wa Liverpool na Manchester City. Hii ndio mechi classic ya Afrika kwa sasa. Sasa bwana, kama mmepita pita mnaona kwenye mitandao ya kijamii, mnaona kwenye vyombo vya habari, mechi ndio hii ambayo inazungumzwa zaidi, ndio mechi kubwa zaidi barani Afrika kwa sasa. Sasa nimeona kocha wa Mamelodi akiwa anazungumza kwamba nguvu zake zote amezielekeza, akili yake yote ameielekeza kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Na unajua kwa nini amefanya hivyo? Amefanya hivyo kwa sababu tayari ameweka gap kubwa sana kwenye ligi ya nyumbani, kwenye ile ligi ya PSL. Yuko juu kwa zaidi ya alama 13, lakini ana vipolo vya mechi takriban mechi tatu ambazo ukijumlisha hivyo vipolo akishinda hii michezo, tukiishinda tuna kila sababu ya kufocus kwenye michezo huo mchezo wetu wa Mamelodi Sundowns baada ya break ya FIFA. Kwa hiyo nachowaomba wanayanga wenzangu kwa sasa, yani ninachowaomba kutoka kwenye moyo wangu, mchezo wa Geita Gold tujitokeze kwa wingi, kwanza kutafuta alama tatu, tuweke gap la point 10, tuachie madunduka hapa Kisanga, lakini tuucheze mchezo wa Azam FC tarehe 17 pale Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa sana. Mashabiki tujitokeze kwa wingi baada ya mchezo wa Azam, ile break fupi sasa. Wakati huo wenzetu wameanza kututolea macho, sasa na sisi ndo tunaingiza nguvu zetu, kwa sababu wale kwetu ni wadogo, pressure ishawaingia, tushawakamata wale. Mimi nilikuwa nawataka, ninajua na sababu zangu kwa nini nilikuwa nawataka, na wameingia kwenye mfumo. Wananchi nawaambieni ndugu zangu, wale wameingia kwenye mfumo, nilikuwa nawatamani. Unajua, ukikutana na Mswahili mwenzio hakuna baadhi ya fitina yeye hana ambazo Mwarabu anazo. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 17, tukutane Chamazi kesho na Geita tarehe 14. Halafu baada ya hapo huyu Mamelodi huyu ataenda kuwahadithia wa South Africa wenzi.